Zingine unaweza kuwa confused. Niko na namba ya wao watu wengi. Hata Moses ananidanganya yeye ni mama wa Yesu, kumbe yeye ni Magdalene. Nataka kushike simu. Nasema ingia shiki bwana.
Halo, habari ya saa hizi? Mama yuko? Kwa hujui jina ya mamako? Wewe ni oh, wewe ni brother yake John. Niulize mama alienda wapi? Mama yako Mary Magdalene alienda wapi? Ah, ameenda kwa duka. Si wewe ndio unafaa uende. Ameenda kwa duka kununua majani ama majani ya chai. Okay, oh, anarudi. Fungulie gate, fungulie gate. Aya, namuona, nasikia kelele kelele hapa. Hebu songa na huku. Mungu bado mnaishi pale karibu na River Jordan ama mliama? Oh, sasa mpe mama. Hello, Mary Magdalene. Ni Simeon hapa. Kwani mbona ulikuwa unanidanganya? Ulidanganya we ni Mary wa mama Yesu, kumbe ulidanganya. Sasa ulikuwa unadanganya kwa nini? Ama ulikuwa unatamani ukuwe mama wa Yesu? Ulikuwa unatamani ukuwe mama wa Yesu ama shida imekuwa wapi? Unajua hapa niko live na niko na mafans wangu hapa ambayo wamependa Yesu sana. Hata hilo jumbe wakati nilikuwa naongea wakadhani nimefika hilo jumbe walikuwa nataka. Kumbe wewe sio mama wa Yesu, ulikuwa Magdalene. Unajua wewe ulidanganya ama hizi namba, kwani hizi namba zinafanana? Si namba yako inaanza na plus 00. Eh. Unajua umenidanganya sana, sijui sasa nitakupiga fine. Eh? Itabidi nikupige fine ama unitumie credit. Unajua mimi nimeongea mingi ile muda mrefu yenye tumeongea karibu 14 minutes, unanidanganya tu. Unajua mtoto yako ndiye alibatizwa Yesu. Ufai kunidanganya hivyo. Sasa unataka nikusamee? Ah, oh, nitumie namba wa Mary basi. Manake unajua hii namba yako nilisave kwa simu nyingine, lakini naona kama zimenichanganya kidogo. Ni kama hii line nilikuwa nadhani inaongea na, unajua nilikuwa na namba yako Mary Magdalene na hiyo namba ya Mary mama yake Yesu. Sasa ni kama hiyo namba yake mama yake Yesu ni kama ni limit place niliweza kwa simu yangu ya WhatsApp. Manake wewe unajua naongea na wewe naongea na iPhone, naongea na iPhone saa hii hapa. Niko na iPhone kwa mkono. Ni iPhone. We namba yako iko kwa iPhone, simu yangu hapa, na namba ya mama yake Mary ilikuwa kwa laptop yangu ile ya. Sasa umeidanganya lakini nimekasirika, lakini itabidi nizoee. Umenikasirisha by the way. Umekasirika hadi mafans wangu. Wamekasirika. Oh, wakusamee. Wamesikia. Sasa mimi sahii napumzika tu. Sipumziki kwa nyumba. Niko kwa ndege. Eh.
Niko Earth, niko Earth. Kesho nataka niende Jupiter kesho kutwa. Sasa niko Earth. Niko Earth. Kesho nitajaribu kama nitaenda Jupiter kama itawezekana. Lakini umenikasirisha, umenidanganya mimi ni mamake Yesu. Otherwise nitumie hiyo namba niongee naye. Asante sana. Asante sana mami. Ukimuona pia unisalimie, alituzalia Yesu. Yesu ni Mwokozi. Mwokozi wangu. Yesu ni mwokozi wangu. Yeye ndiye anaokoa watu kwa dhambi na yeye ndiye anatulinda. Kwani kichwa John alikatwa ili kichwa, yule alikatwa kichwa ndio alikuwa John ama? Manake nikiangalia hiyo story vizuri, kuna yule msichana Jethro, mama yule mtoto wa Jethro, yule msichana siende alisema baba yake alimuuliza, "Unataka nini nikuletee gift ya birthday yako?" Akasema, "Nataka kichwa ya mtoto yako." Ama alikuwa Mjohn gani? John tulikuwa na John ngapi? Akasema nataka kichwa ya kichwa. Ndio yule wale askari wakaenda wakakata kichwa ya John pale gerezani akapelekewa. Oh. Sawa, wewe nitumie hiyo namba nimpigie please, ama mwambie na flash. Kani?